الحمد لله، الحمد لله الذي فرض الصيام وندب القيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده فضل رمضان بنزول القرآن، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام وقام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم إلى يوم القيام. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن أجسامكم على النار لا تقوى. قال سبحانه: ذلك يخوف الله به عباده، يا عبادي فاتقون. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu waumini, kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na ninamhimidi kwa rahma ya kutujalia sisi kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia nashuhudia ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, munfaridan bil'izzi wal jalal. Na nashuhudia ya kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake. Ndugu zangu waumini, na kuhusieni pamoja na kujihusia mwenyewe, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika miwili yetu sisi haiwezi kuwa yenye nguvu juu ya moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapitia maneno hayo kutuhofisha sisi ili tuweze kujitambua. Amesema Allah, dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadah, hayo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyapitia anawahofisha wanadamu waja wake. Akasema ya ibadi fattaqun, akatupa usia Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema enyi waja wangu mkuweni na ucha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama mnitini, kama katika mazungumzo mengine. Nukta ya leo ndugu zangu waumini ni katika mazungumzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo ni siku ya pili na alhamdulillahi rabbil alamin kwa wale ambao tumeweza kufunga katika mwezi huu na tukadiriki hii siku ya pili. Na wale ambao wanaumwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie shifa ajilan ghaira ajil, waweze kupata kuudiriki mwezi huu na kuufunga vizuri. Na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia min ummahat, miongoni mwa kina mama ambao pengine hawajaweza kufunga kwa sababu moja ama nyingine za kimaumbile, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie sahali katika majambo yao, awawezeshe kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu waumini, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awali ya yote atutakabalie sote funga zetu katika mwezi huu, na atujalie tuwe miongoni mwa wale wanaopata maghfira, msamaha wake Allah Subhanahu wa Ta'ala min khilali Ramadhan, kwa kupitia mwezi huu wa Ramadhan. Ndugu zangu waumini, Allah Subhanahu wa Ta'ala faradha alaina siyama, alituwajibisha sisi kufunga mwezi wa Ramadhan. Wa hadha ma'lumun 'inda al-'am, na hili linajulikana kwa watu wote. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala fa'ala dhalika qasdan, alifanya kitendo cha kutuwajibisha sisi kufunga mwezi wa Ramadhan kwa makusudio, nayo ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata ucha Mungu. Fatala zaman, muda umekuwa ni mrefu sana, watu tumeingia katika Ramadhani nyingi, lakini baada ya Ramadhani hizo tunaihama misikiti, na baada ya Ramadhani hizo pengine kuswali swala ya usiku hatuswali kabisa. Baada ya Ramadhani hizo sadaka tunaacha, waliokuwa tumefungua milango yetu nyumbani Kwa ajili ya kuwakaribisha wenye haja na wale ambao hawana kipato cha siku, basi tunafunga milango yetu. Na sisi ndio hao hao tukiingia katika Ramadhani tunafanya kinyume chake. Min dhalik, katika maneno hayo na mafunzo hayo ya kuwa tunafanya hivyo, tutakuja kuzungumza nukta ya msingi leo, nayo ni yenyewe nukta inayohusiana na kile ambacho kwa ajili yake mwezi wa Ramadhani huu umekuwa ni mufaddala, umekuwa ni mwezi uliofadhilisha juu ya miezi mingine. Nimetanguliza kauli katika khutba, katika mukaddima nikisema Allah subhanahu wa ta'ala faddala Ramadhana, aliufadhilisha mwezi wa Ramadhan binuzuli alqur'ani, kwa kuwa ameiteremsha Qur'ani ndani mwake. Na hiyo Qur'ani katika aya ya suratu Al-An'am Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutuelekeza kwa nini hiyo Qur'ani ni muhimu. Na pia katika hiyo aya ya suratu Al-Baqara inayozungumzia kuteremshwa kwa Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa muujiza wa kufahamu. Ndugu zangu, Qur'ani hii kumbe ndio kinachotuwezesha sisi kupata ucha Mungu. Bila ya Qur'ani hatuwezi kuwa wacha Mungu, na bila ya kuifahamu Qur'ani kamwe hatuwezi kuwa na ucha Mungu kabisa, hata kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kututaka sisi tufunge ili tupate ucha Mungu, mwishoni hapo chini akasema shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani mwake imeteremshwa Qur'ani. Subhanallah, Allah akazungumza sifa tatu za Qur'ani. Unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Akasema subhanahu wa ta'ala, hiyo Qur'ani ni mwongozo kwa wanadamu wote, haijalishi Waislamu ama si Waislamu. Akasema subhanahu wa ta'ala wa bayinatin min alhuda, na hiyo Qur'ani ni yenye kubainisha kutokana na uongofu. Baadhi ya mufassirun wakasema uongofu unaokusudiwa wa pili ni minal kutubi allati nuzila qabla dhalik, yani qabla alquran, ni kutokana na vile vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Qur'ani. Kisha akasema wal furqan, na hii Qur'ani sasa inafarakanisha batilun wal haqq au al haqq wal batil, kutokana na yale yaliyoongezwa na wale walioamin kabla ya Waislamu kuwa tumeambiwa tuwe Waislamu, wale waliopewa vitabu kabla yetu sisi min alyahudi wan nasara. Allah akasema wabayinatin min alhuda wal furqan. Ndio maana katika suratu Al-Maida Allah akasema wa muhaiminan alayhi. Hii Qur'ani imekuja kuongoza vitabu hivi vyote kwa sababu huwa furqanun, ndiyo yenye kufarakanisha haki iko wapi na batil iko wapi. Katika mazungumzo hayo tutajua kwamba Qur'ani kumbe haituongozi sisi tu, bali yatuongoza sote kama wanadamu kwa ujumla wetu, na haswa inatusaidia sisi kujua haki iko wapi na batilun iko wapi. Lakini wengi miongoni mwa Waislamu hatujawahi kupata ladha ya Qur'ani kwa kuijua maana yake na kujua namna tunavyopata baraka za Qur'ani. Walidhalika leo jitu anatakallama haula dhalik. Leo nimekuja kuzungumza kuhusiana na namna tunavyopata baraka za Qur'ani. Alulama, wanazuoni wana maneno saba ama njia saba ambazo tunazitumia ama tunazipitia kupata baraka za Qur'ani. Lakini mimi nitaongelea nafikiri tano tu ili niwape homework, nanyi mwende mkafatilie zile mbili ni zipi biidhnillah, kwa sababu mwalimu mzuri ni yule anayekupa nusu ili akupe kazi nyingine uendelee na wewe kutafuta elimu biidhnil Maula. Kwa hivyo ndugu zangu, katika kupata baraka za Qur'ani ndipo tunapoweza kupata ucha Mungu. Bila ya hivyo utafunga funga zote za maisha yako, utaondoka ukiingia Ramadhani unafanya taa, unafanya matendo ya kumtii Allah, baada yako unaondoka zako unakuwa hueleweki tena. Ndio kama wale tunaowakaribisha ndugu zetu waliorudi baada ya kuondoka kwa Ramadhani iliyopita, wamerudi msikitini kuanzia Ramadhani hii. Allah kuongozeni biidhnihi subhana.
Na tunakuombeeni thabati kwa sababu nyinyi ni watu muhimu sana katika Uislamu. Mnatusaidia sisi kujifunza na nyie wenyewe mnajisaidia kujifunza zaidi, kwa sababu asiyejua makosa hawezi kujua usahihi wa jambo. Yule anayejua makosa yanamfunga katika hali, anajua usahihi wa hali na ladha yake ya kuingia katika hali sahihi. Ndugu zangu waumini, njia ya kwanza ya kutabarruk na Qur'an, kupata baraka za Qur'ani, nyote mnaijua, nayo ni njia ya kuisoma Qur'an, at-ta'allum wa ta'limi, kuisoma Qur'ani na kuifundisha. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika aya ya kwanza kuteremka katika msahafu wa Mwenyezi Mungu ama katika Qur'ani yenyewe, akasema qra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba. Kwa hivyo wanachuoni wanasema njia ya kwanza kwa mtu anayetaka kupata baraka za Qur'ani, aisome Qur'ani tilawatan, aisome Qur'ani kwa kuitamka, aisome Qur'ani bitajwidihi, aisome Qur'ani kwa kuilemba kama inavyotakiwa, kwa kutoa kila herufi katika hali inayotakiwa, katika sifa zake na katika sehemu sahihi ya kuitoa. Lakini ndugu zangu, khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, mbora wenu ni yule anayejifunza Qur'ani kisha anawafunza wengine. Nayo ni njia ya kupata baraka za Qur'ani. Wengi miongoni mwetu tuna sura moja hiyo Al-Fatiha ndio tunaisoma angalau. Tunaweza tukasema mimi nimesoma juzu amma, nina juzu zangu tatu. Tukikucheke kwenye hizi juzu tatu, hakika huna hata sura moja unayoiweza kuisoma vizuri kwa usahihi wake. Lakini hata hivyo umetulia na swala zako hizo za kusoma qiraa ambacho kina vilema, na unaendelea miaka mingi mpaka sasa hivi pengine una miaka 20 ama umevuka hapo 20, 30, 40 na kuendelea, bado unasoma sura ambazo unazipiga viraka humu na humu, humu na humu, ili mradi umalizie. Ndugu yangu, ukajifunze Qur'ani kwa sababu wakati huna. Soma Qur'ani kwa sababu wakati huna. Na siku ya Kiyama ataambiwa mja, iqra warattil kama kunta turattil fi dunya, soma na uweze kuisoma Qur'ani kwa kufuatisha kama ulivyokuwa unafuatisha katika dunia. Tartili ya Qur'ani kwa mujibu wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anasema tajwiduhu, kuisoma kwa tajwidi yake. Je, wewe unaisoma kwa tajwidi au unasoma vitu gani? Utaulizwa tajwidi ya Qur'ani, sijajua kama unaweza kuisoma kwa tajwidi yake au unajisomea tu. Bali njia ya pili ya kupata baraka za Qur'ani, ndugu zangu waumini, ni samauhu, ni kuisikiliza Qur'ani. Na tumepewa mbinu inayotusaidia sisi kupata rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wepesi, kama wanavyosema wanachuoni katika Suratul A'raf. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu, na endapo itakaposomwa Qur'ani, subhanallah, sikilizeni hiyo Qur'ani. Wanachuoni wanasema kuisikiliza Qur'ani ili upate baraka zilizokusudiwa nazo ni rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima uwe na nia. Mathalan, wewe umeweka msahafu unasoma kwenye gari yako ama nyumbani mwako, umeacha msahafu unasoma kwenye redio, eti unapata baraka za Qur'ani, lakini hujatia nia na hujazingatia, kwa sababu Allah ameongeza hapo adatun, akasema fastami'u lahu wa ansitu, na mkaeni kimya, la'allakum turhamun, ili muweze kupata rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi tuna kawaida, tumefanya Qur'ani kuwa ndio ranima za simu zetu, ni ringtone. Ukipigiwa simu Qur'ani inasomwa. Na Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaiweka sisi kujikumbusha kwamba eti unaitwa na mtu fulani, bal inna fil Qur'ani mau'idha, Qur'ani ipo kwa kutupa advice katika maisha yetu. Huwezi kuwa unapata usia ama advice kutoka kwa mtu alafu umetizama huko unasikiliza majambo mengine. Inaonyesha kabisa kwamba you do not respect the one you are listening to if you do listen. Inaonyesha kabisa humpi heshima yule unayemsikiliza kama utakuwa unasikiliza kweli. Kwa hivyo ndugu zangu waumini, Endapo Qur'ani itasomwa, ama umeweka Qur'ani kwenye gari yako unaendesha, ama nyumbani mwako, ama popote ulipo, fanya mawili: tia nia na ukae kimya. Kama mpo bwenini mathalan hostel, mtu akaweka msahafu, wengine wanaongea kwenye simu, sijui anafanyaje, sijui nini. Tuheshimu Qur'ani. Tusipoiheshimu sisi hakuna atakayeheshimu zaidi yetu sisi, kwani sisi si ndio Waislamu? Sasa Muislamu ndo anayeheshimu Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih, wale waliopewa kitabu ndio wanaokisoma kitabu hicho kwa usahihi wa usomaji wake, na pia hao ndio wenye kukiamini. Kama tunaiamini Qur'ani ikisoma, tukaeni kimya na tuisikilize kwa nia ya kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah tujalie hivyo. Sehemu ya tatu ndugu zangu ya kupata baraka za Qur'an ni tadabburihi au tadabburuhu, ni kuizingatia Qur'ani ndugu zangu wa umin. Na hapa ndio nataka niweke muda kidogo, kwa sababu lengo la kuteremshwa kwa Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala hajasema lingine zaidi ya tadabbur. Akasema subhanahu wa ta'ala, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, je, hao wanadamu hawaizingatii Qur'ani am kwenye mioyo yao kuna makufuri? Katika aya nyingine akasema subhanahu wa ta'ala, kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab, kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha chenye baraka. Ukitaka baraka za Qur'ani faltadabbar, yani tatadabbar alquran law samahtum, kuweni na kuitadabbur Qur'ani, kuizingatia, kwa sababu ndiyo tunapopitia kupata baraka za Qur'ani yenyewe. Ndugu zangu, tadabbur ndiyo lengo la sisi kuisoma Qur'ani. Siku moja Abi Jahra alimwambia Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, akimwambia Ibn Abbas, mimi ninaweza nikasoma Qur'ani kwa siku tatu nikaimaliza ndani ya siku tatu. Ibn Abbas akamwambia, we, mimi kusoma Suratul Baqara usiku kucha nikiwa ninarejea rejea aya zake ni bora kwangu kuisoma hivyo kuliko kuimaliza Qur'ani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yurwa annahu kana idha marra biayatin, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akielekea aya ambayo fihi ta'adhimu rabbih subhana, aya ambayo inakumidhimi Allah, kumkubwisha ama kumsifia kwa sifa zilizokuwa kubwa, alikuwa yaqifu inda tilka alaya, akisimama kwenye hiyo aya, fayuraddiduha miraran walau mi'ata marra walau laila, alikuwa akirejea aya hiyo kama alivyorejea aya ya suratu Al-Maida, in tu'adhibahum fa innahum ibaduk, ukiwaadhibu Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wao waja hao ni waja wako. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul alhakim, na utakapowasamehe Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio almighty, the all wise subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukiangalia mazingira ya kuitadabbur Qur'ani, Mtume alitupa mfano. Siku moja namwambia Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala an, kamwambia nisomee Qur'ani. Ibn Mas'ud anashangaa, nikusomee Qur'ani wakati imeteremka kwako wewe ya Rasulullah alayhi salatu wassalam? Kamwambia yeye, nataka niisikie kutoka kwa mwingine. Falamma tara Ibn Mas'ud, alivyosoma Ibn Mas'ud ila qawli Allah subhanahu wa ta'ala fi surati an-Nisa, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haula'i shahidan. Na je, itakuwa vipi pale tutakapokuwa tumetoa katika kila umma shahidi wao, kwa maksudio ya rasulu wao. Wajina bika ala haula'i almuslimin shahidan, na tukakuleta wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya hao Waislamu uwe unatoa ushahidi.
Na ushahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwake ametupa mfano katika suratu Al-Furqan, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjuran. Furqani tumesema ni miongoni mwa majina ya Qur'ani, na ndani mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya Rabbi, miongoni mwa ushahidi atakaotoa, ewe Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, hakika ya watu wangu wamechukulia Qur'ani hii kwa kuwa inahamwa, kinachohamwa. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi anasema wa min hijrani au hujrani alquran, na katika kuihama Qur'ani tarku tadabburihi wa tafahumi, ni kuacha kuitadabbur na kujaribu kuifahamu maani yake, maana zake. Wangapi tunakaa kwenye salatu tarawihi wanastarihu biha, tunapata raha tu kwa sababu sautun jamilun, sauti nzuri, na hatujui maana zake. Na hiyo ndiyo sababu tunatoka katika Ramadhani hatupati ucha Mungu, kwa sababu it is similar to someone telling you something and you don't understand it, you will not take action towards it. Mtu amekwambia kitu hukielewi, huwezi kufanya action yoyote kukielekea. But if you try to understand, kama anavyosema Ibn Taymiyyah al-Hafidh, anasema wala yumkin tadabburu al-Qur'ani biduni fahmi maanihi, na haiwezekani kuitadabbur Qur'ani pasipo na kufahamu maana yake. Sasa tuna durusu za tafsiri ya Qur'an zinazowekwa maksud katika mwezi wa Ramadhan ili tuweze kupata ucha Mungu. Kam minkum yahdhurun, wangapi miongoni mwenu wanahudhuria katika hizi durusu? Na wale mnaohudhuria hamhudhurii na madaftari. Unahisi akili yako ina uwezo wa kushika kila kitu fauran, wala yumkin dhalik. Na Muislamu yeyote ana wajibu wa kufahamu yale yanayofanya ibada zake kuwa ni sahihi, kama ambavyo anavyo wajibu wa kufahamu maana sahihi ya suratul Fatiha, wama tayassara min alqur'ani kadhalik, na kile unachokiweza katika Qur'an. Falidhalika qala alulama, kwa sababu hiyo wanazuoni wanasema fi ba'd alahayini, katika baadhi ya muda inakuwa ni wajibu kwa Waislamu wote kusoma tafsiri ya Qur'an ili waweze kupata ladha ya maana zake, waweze kufanya kile almashruu bihi wa huwa tadabbur, waweze kupata kile ambacho Allah amewalazimisha, amewajibisha kufanya na kuizingatia Qur'ani. Sasa wewe huwezi kuizingatia kwa sababu huelewi Kiarabu, na ikiwekwa darsu ya tafsiri uweze kukijua angalau hicho Kiarabu maana yake ni nini, huji, unaenda zako huko sijui wapi, na unategemea kupata baraka za Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani. La hasha. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala al-afwa wal afiyata wal yaqin fi ad-dunya wal akhirah. Aqulu ma sami'tum, astaghfirullah li wa lakum wa likafati al-mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi al-hadi man istahdah wa usalli wa sallim ala rasulih. Ndugu zangu, kupata baraka za Qur'ani lazima tuitadabbur. Wanachuoni wanasema asiyetadabbur Qur'ani hana haki ya kuitwa alim, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala wasafa al-ulama bitadabburi al-Qur'ani. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhiruna lil-adhqani sujadan. Katika aya nyingine akasema kharru sujadan wa bukiyan. Qurtubi anasema wale waliosifiwa kwa elimu wakiwa wameisikiliza Qur'ani inasomwa kama ilivyokuja katika aya ya Suratul Maida, anasema wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Wale wenye ilmu wakisikia yale yaliyoteremshwa kwa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unawaona macho yao yana machozi, wanataka kulia, tadhrifan al-ainan. Kwa nini?
Arafu min hadha alqur'ani ma fihi alhaqu alazim, wamefahamu, wamejua kutokana na Qur'ani hiyo kile ambacho kuna ndani mwake kuna ukweli haswa. Wewe katika maisha yako hujawahi kuzingatia endapo nataka mafanikio ya akhira, utayajuaje? The only password we have towards the best habit of the hereafter is through the Quran and understanding it. Password tulionayo ya pekee ya kupata mafanikio ya akhira ni kuipitia Qur'ani, nayo ni kuifahamu hiyo Qur'ani. Madha qala rabbuna subhanahu wa ta'ala wa madha arada bina, Allah amesema nini, anatutaka sisi tufanye nini? Ndio maana hata mashaitani katika suratul Jin wanasema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashadan la yafqahuna alquran fa'alayna bitafaquhihi. Subhanallah. Majini nao walikuwa wanasema sisi bwana hatuelewi kilichotakwa kwa wale waja wake Allah. Lesh, hawana uwezo wa kuijua Qur'ani, ndio maana yataladhadhuna bisama'i. Miongoni mwa majini wanapenda kuisikiliza, ndio maana Allah alimuonyesha Mtume, qul uhiya ilay annahu istama'a nafarun min aljin faqalu inna sami'na qur'anan ajaban ajaban bilquran. Majini walivyosikia wakasema hakika tumesikia Qur'ani yenye kuajabisha kabisa. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema idha qara'ta alquran faqif, ukisoma Qur'ani simama, ala ajaibihi, kwa yale yanayostajabisha ndani mwake. Hinama yaqulu subhanahu wa ta'ala hawla rahmatihi alazima alwasi'a, pale anapozungumza Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na rahma zake, kwa sababu hakuna atakayeingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, umewahi kuzingatia katika Qur'ani kuna yale yanayokufanya wewe upate rahma zake? Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Na Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha kwa kupitia Qur'ani kile ambacho ni tiba, nayo ndiyo njia ya pili, njia ya nne ya kupata tabaruku, baraka za Qur'ani. Alistishfa'u bihi, kuitumia Qur'ani kama ni tiba. Na ziko tiba mbili zinazotokana na Qur'ani. Alistishfa'u almutlaq, kuna kupata tiba ya wazi ambayo haijafungwa na jambo lolote, haijaambatanishwa na jambo lolote, na kuna tiba maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema inatokana na Qur'ani. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, enyi wanadamu, hakika yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Subhanallah, Allah akasema wa shifaa'un lima fi sudur, na tiba kwa yale yaliyomo katika nyoyo zenu. Wattaqwa hahuna fi sadr, wattaqwa hahuna fi sadr, na ucha Mungu unakaa hapa kifuani. Na Allah anasema na Qur'ani hiyo imekuja na ile tiba ya kile kilichomo kifuani kinachoizuia nafsi yako kupata ucha Mungu. Fatastashfi bilqur'ani amma fi qalbika wa sadrik, unatumia Qur'ani kutibu kile kilichomo katika nafsi yako. Walidhalika amara Allah subhanahu wa ta'ala wa aujaba alaina bitadabburi alquran. Allah ametulazimisha sisi kuitadabbur kwa sababu tutakapoizingatia, kwa nini Allah kasema hivi? Mathalan, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia aqimi salata liduluki shams ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr? Ukazingatia kwa nini Allah anasema hivyo, watandhuru fi awaqibihi, ukaangalia nyuma kuna nini, nini kilichompelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuniambia mimi mja wake nifanye hivi. Wa in lam taf'alu dhalika falam takun min at-tuqa ay min al-muttaqin, usipofanya hivyo naweza siwe miongoni mwa wale wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ucha Mungu unapatikana kutoka kwenye Qur'ani. Ndugu zangu wa umin, walau lam yakun al-Qur'an ma hada minna ahadun. Ndio Allah amesema walaula rahmatuhu walaula rahmatullahi, au kama qala subhanahu fi surati an-Nur, ma zaka minkum min ahadin abadan. Lau ingelikuwa sio Qur'ani na rahma zinazotokana katika yale aliyoteremsha Allah, hatuwezi kuwa watukufu kabisa. Kwa hivyo lengo kama wanavyosema wanachuoni sio kusoma sana msahafu katika mwezi wa Ramadhani, bali kuuzingatia, bali kusoma maana zake.
Anasema Suyuti nikimalizia, wal adatu tamna, hata mazoea yetu yanatuzuia, an yakuna linnasi, kuwa watu wana kitabu fi ayi fannin min alfunun, katika fani yoyote katika funun, imma an yakuna tib au hisabun, thumma la yastashirhun dhaka alkitab, kisha wasipate sharuhu au sharuhu ya kitabu hicho, sherehe la mtapata maelezo kuhusiana na hicho kitabu, kwa sababu fi dhaka alkitabu fihi kanzun, katika hicho kitabu kuna treasures. We all want to have a better life after death. How are we going to achieve that? Tunahitaji kupata zile njia. The only way towards that is through taking care and understanding and pondering about the Quran. Tunatakiwa tuizingatie Qurani, and that's the only way that will make us achieve the best in this world and the hereafter. Ndio maana akasema fakaifa bikalami llah alladhi huwa ismatuhum. Suyuti huyo anasema, je, sasa kama wao wakiwa na kitabu katika let's say masuala ya matibabu, masuala ya hisabu, kwa nini wanakisharuhu, yani wanakifasiri, wanakifafanua? Kwa nini? Ili waweze kujua ajaibuhu, waweze kujua asraruhu, yale yaliyo ya siri, waweze kupata umahiri katika hicho kitabu. Sisi kwenye Qur'ani wala tupo tu tunahisi labda pengine wale mashekhe ndio wanatakiwa wajue maana zake, waizingatie wama ila dhalika. Lakini hiyo Qur'ani ndio inatukinga sisi. Hiyo Qur'ani ndio ina salahu duniana wa akhiratina, ina uongofu na uzuri wa dunia yetu na kesho yetu. Aqulu ibadallah hadha alkalam, nazungumza maneno hayo kwa sababu wengi tunatoka kwenye Ramadhani tunaanza kusema oh, mbona ni kawaida tu. Ukiona hivyo manake wewe hujajua kwa nini Qur'ani imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Kumbe imeteremshwa hivi tuweze kuisoma katika tarawih, na Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuitadabbur. Wakadhalika kana yudarrisu Jibril alayhi salatu wassalamu rasulana sallallahu alayhi wasallam Qur'anan fi Ramadan. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijifunza Qur'ani kutoka kwa Jibril katika mwezi wa Ramadhan. La mwisho la kupata baraka sitalifafanua, nayo ni kuwa tunaitumia Qur'ani liyahkuma bainana, nahkumu bihi wa nastahkumu bihi. Tunatumia Qur'ani kuhukumu na tunatumia Qur'ani kupata hukumu juu yetu, ama katika mazingira yetu, katika mambo yetu. Allah amesema afa hukma aljahiliyati yabghun, je, watu wanataka hukumu za kijahili jahili? Afa hukma aljahiliyatu yabghun waman ahsanu min Allahi hukman, na je, nani mwenye kuwa na hukumu bora kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie baraka za Qur'ani. Namuomba Allah tufungulie milango ya kuifahamu Qur'ani. Namuomba Allah tufungulie milango ya kutendea kazi Qur'ani. Nayo ni miongoni mwa sehemu za kupata baraka za Qur'ani, kuitendea kazi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi kuwa miongoni mwa ahlul Qur'ani wa khaswatuhu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah tujalie sisi kutakabali saumu zetu zote tulizozifunga tangu mwanzo na hata mpaka tutakapoondoka duniani. Namuomba Allah tusamehe, hakika sisi ni waja wenye kukosea. Namuomba Allah tusamehe yale tunayoyajua na yale tusiyoyajua. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi siku ya leo iwe ni siku ya kupata mawaidha sahihi katika mioyo yetu. Namuomba Allah tuondolee maradhi katika mioyo yetu, maradhi ya kiburi, maradhi ya husida, maradhi ya vijicho na maradhi ya competitions zisizofaa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika maisha yetu uwepesi na katika akhira yetu atujalie kuwa miongoni mwa watu wa pepo yake. Innahu subhanahu ala dhalika qadir, innahu subhanahu ala dhalika qadir. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'alhuma multabisan fanadilla. Allahumma inna nusalli wa sallim ala rasulika Muhammad wa nubarik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa aqimis salah.